Teknolojia inazidi kwenda kasi sana ulimwenguni. Sasa watumiaji wa WhatsApp tutakuwa na uwezo wa kuweza kutumia WhatsApp zaidi ya moja kwenye simu zetu.
Hiyo ni uongo bwana.
Okay, jina langu naitwa bongotech255. Leo nataka nikuonyeshe jinsi gani ya kuweza kukuonyesha jinsi gani ya kuweza kutumia akaunti zaidi ya moja kwenye WhatsApp yako. Kwa mfano kama hivyo guys, tulikuwa tuna WhatsApp zetu mbili, tunafuta moja alafu tunaiacha moja. Kisha baada hapo itizame video hii mwanzo mpaka mwisho. Unachotakiwa ni kuweza kuingia kwenye WhatsApp yako, na maanisha WhatsApp setting kule, kisha utaweza kuingia kwenye account alafu add account. Baada hapo utaweza ku add account yako ya WhatsApp. Kwa mfano kama unataka namba zako mbili kuweza kuziunganisha kwenye WhatsApp, basi utaweza kuziweka namba zako hapo. Baada hapo basi utaweza kufuata hatua ya kwanza mpaka mwisho. Meta umeweza kutuletea feature hii ili kuweza kuwarahisishia watu kuweza kutumia account zaidi ya moja kwenye WhatsApp. Tulishazoea kwamba feature hizi zinapatikana katika Facebook, Instagram, labda TikTok, Twitter, lakini sasa rasmi inaweza kupatikana kwenye WhatsApp. Kwa hiyo hiyo ndio njia rahisi na salama ambayo Meta wameweza kutuletea sisi ya kuweza kutumia akaunti zaidi ya moja kwenye WhatsApp yako. Sio lazima tena kuwa na maakaunti, kuna ma WhatsApp mengi, hapana. WhatsApp yako hiyo hiyo moja utaweza kuigawanya mara mbili na kuweza kuitumia akaunti zaidi ya moja kwenye simu yako. Pia utaweza kuswitch kurudi katika akaunti yako ya zamani kwa kuweza kubonyeza switch account. Kwa masuala mbalimbali ya teknolojia kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili, usisahau kuweza kulike, subscribe, kucomment na kushare ili uweze kujifunza nasi. Asanteni na natakia siku njema.